Refresh.
Aside from Adam Mchomvu, pia tupo na Rich Mitindo ame step in kwenye refresh leo. And kwanza hongera sana kwa kupata mtoto Baba P aka yako hiyo mpya. Lakini jana tulikuwa tupo na Auntie Ezekiel na watu wengi walikuwa na maswali juu ya Auntie, ndoa lini? Sasa hivi tayari una watoto wawili and so forth. Lakini Auntie alichojibu ni kwamba hana mpango wa kuolewa. So kama mnasubiri ndoa, I'm sorry. Sasa hatujajua na kwa upande wa Rich Mitindo, na wewe umebaniwa swala la ndoa au nyie kwa upande wenu iko vipi kati yako wewe na Mama P?
Vitu ni vingi kama unavyoona, mtoto ametuunganisha. Hata before ya mtoto mipango ilikuwa mikubwa. Naweza kupa mfano kwa nani, serikali inasema ukikaa na mtoto wa mtu zaidi ya miezi 6 huyo ni mkeo, yani kisheria iko. Sasa sisi ni bado kuna nitu kanisani, yani kuita watu mje kushuhudia ndoa hiyo ndo kikubwa, lakini kila kitu kiko on set. Ni hapa Mwenyezi Mungu atujalie mwanetu akue, mambo mengine yaendelee, lakini kila kitu kipo on set. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, bado kuhalalisha tu kanisani, lakini kisheria, kidini bado kanisani, lakini kisheria kiserikali yule ni mke wangu.
Ushaenda kula kombe kule, ushachinjiwa mbuzi si ng'ombe. Ushakula wanasema kisu nini?
Sio? Ndio kama nilivyokuambia hivyo, kwa sababu bado kuhalalisha kanisani, lakini kidini, kifamilia kila kitu kiko wazi, kwa sababu kumzalisha mtoto wa mtu, kukaa naye mtoto wa mtu bila kwao kujua, hilo ni tatizo kisheria mpaka kidini. Lakini taratibu nyingine zote zishafuatwa. Tunashukuru Mungu, ni jambo la heri, bado kuhalalishwa tu mbele za Mungu, yani kanisani pale. Basi.
Hongera bwana.
Asante sana.
Tunasikia mjengoni kwako umehama sasa hivi unakaa kwa bibie kabisa.
Hamna, mimi kwa nakaa kwangu before kuwa na Jackie, baada ya kupata ujauzito Jackie, tukashauriana. Sasa hivi niache, yani mtu anakaa mwenyewe tunamhitaji ubachela. Mimi nina kitu ndani ya mwili wangu, inabidi mapenzi ya baba yawepo karibu na mtoto tangu mama ana mimba. Nikamwambia haina shida mpenzi wangu, tutafute nyumba. Tukamtafuta director, tutatafutia nyumba, hivyo tunaishi pamoja.
Lakini pia walimwengu wanadai kwamba kati ya Vibenten ambao wamebahatika ku date au kuwa katika mahusiano na mastaa wakubwa wa Bongo Movie, Rich Mitindo ndiye ambaye yuko vizuri, yani ana biashara yake, anajimudu, he's good. Mwenyewe akikaa anaonekana ni mtu fulani ambaye yani maisha yake yako vizuri. Lakini pia Rich Mitindo hakuamua kuishia hapo. Jacqueline Wolper ni miongoni mwa mastaa ambao mashabiki zake walikuwa wanatamani sana siku moja aje kupata mtoto, na ni miongoni mwa maswali ambayo alikuwa akiulizwa sana juu ya yeye kupata mtoto. Sasa this time around we have Rich Mitindo ambaye baada ya kubahatika kupata bundle of joy yeye pamoja na Wolper ambao ni mtoto wao P, naye amechukua nafasi hii kuweza kumpa moyo mtu kama Wema Sepetu katika swala zima la kupata mtoto.
Wema alivyosikia Jackie ana mimba, tulimwambia kweli ni kweli, ulichosikia ni kweli. Akanungunika yani, akasema mimi nimebaki mimi tu. Mimi nilichomwambia na message zake nikamwambia kwamba uzuri wa Mwenyezi Mungu anampa mtakaye, na uzuri wa Mwenyezi Mungu achelewe wala hawai. Kuna wakati sahihi utafika tu, atafuta chozi lako, kwa sababu yeye ndo amekuumba, yeye anakujua kutoka ulivyo, yani unavyoingia mpaka unavyotoka. Sio kwamba akuone, anakuona na atakupa tu kwa uwezo wake. Yeah.
Shemeji yako unamtia nguvu.
Kabisa, shemeji yangu nampenda sana na anajua.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Yeah.
Sema wanadai kwamba wanaume wake nao pia kidogo anatafutaga wanaume wenye changamoto. Sasa kuta changamoto na changamoto inakuwa changamoto. Vipi kwenye wanaume wake ambao anakuaga nao, unadhani anaweza kupata mtoto kweli Wema?
Wema ujue amna alikuwa mjanja zaidi ya Allah. Namaanisha amna alikuwa mjanja zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila anayempatia ni Mwenyezi Mungu ndo kamchagulia. Ndio maana namwambia Mungu anamjua tena hata baadaye atakuwa na nani, hata kunyuma atampa nani. Si unanielewa? Kwa hiyo Mungu pia atampatia yule sahihi. Kwa hiyo sio kwamba wao wana changamoto, wakati tu, na wakati ukifika Mungu atampatia tu.
Katika story zenu, Jack alishawahi kukuambiaga kwamba alikuwa ana shida kupata mtoto na kama angepata mtoto angepata kabla yako, lakini hajapata. Alishakuwa na manunguniko hayo ya kuchelewa kupata ujauzito na vitu vingine kama hivyo.
Kitu ambacho namshauri, yani namshaurigi sana tukiwa pamoja, na hata akiona yeye anajua kabisa kwamba mimi naongeaga naye. Mfano namwambiaga Mungu hajawahi kuchelewa wala kuwahi, anatoa kwa wakati. Uko nyuma, yani sipendei kusemea mambo ya nyuma, lakini kauli yangu kwake ni hiyo kwamba Mungu hajawahi kuwahi wala kuchelewa, anatoa kwa wakati. Ndio maana kuna mtu anapata mimba akiwa na miaka 72 tunaona, na inasemekana mwanamke akishafika miaka 45 hawezi kuzaa. Lakini ndio maana nakwambia Mungu achelewa wala hawai, anampa mtu ujauzito wa miaka 72. Kwa hiyo ni wakati tutafika na Mungu atafanya maajabu yake.
Refresh.